Update kutoka hapa Global TV Online ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli leo ametuma salamu za pongezi kwa Rais mteule wa Marekani Joe Biden na makamu wake Kamala Harris kwa kushinda katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo, huku akiwahakikishia kuwa kutakuwa na ushirikiano baina ya Tanzania na Marekani. Rais Magufuli anatuma salamu hizo za pongezi ikiwa ni mara baada ya uchaguzi mkuu wa Marekani kukamilika ambao ulifanyika Novemba 3 mwaka huu na hatimaye mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden kutangazwa mshindi. Ikumbukwe kuwa uchaguzi mkuu wa Marekani ulifanyika Novemba 3, 2020 ambapo makamu wa rais wa zamani Joe Biden alichaguliwa rais wa 46 wa Marekani. Ushindi wa Biden ulitangazwa na vyombo mbalimbali vya habari nchini Marekani baada ya kufikisha kura 270 ambazo zinatakiwa kufikishwa kwa mgombea yoyote ili ashinde urais wa nchi hiyo. Mtazamaji wa Global TV Online, kwa update zaidi kaa karibu na mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari. YouTube channel yetu ni Global TV Online. Mimi ni Felista Massae.
Mkuu wa chuo cha afya St. David kilichopo Kimara Temboni, Dar es Salaam anawatangazia nafasi za masomo kwa wale wote waliomaliza kidato cha 4 na 6 wanaotaka kujiunga na kozi ya utabibu au clinical medicine kwa intake ya mwezi wa 9. Sifa za mwombaji: ufaulu wa alama D na kuendelea kwa masomo ya fizikia, kemia na biolojia. Chuo kimesajiliwa na NACTE kwa namba za usajili HAS/170. Chuo kina madaktari waliobobea katika mafunzo na maabara za kisasa. Mwanafunzi atapata nafasi ya kujifunza kwa vitendo katika hospitali za mkoa wa Dar es Salaam. Ada zetu ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana chuoni. Vilevile fomu za kujiunga zinapatikana chuoni au kwa njia ya mtandao. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652 719 171 na 0787 747 815. Wahi sasa, nafasi ni chache.